Inawezekana mmekuwa mnaangalia kwenye mitandao mbalimbali ya CAF, lakini sisi kama TFF tulikuwa tujatoa taarifa rasmi kuhusiana na jambo hili. Tulipata barua kutoka CAF tarehe 23 ya mwezi wa pili kutoka kwa Deputy General Secretary wa CAF ikitutaarifu kwamba katika mechi namba 54 ya Champions League, kwa maana ya ligi ya mabingwa ya Afrika, kati ya Lydia ya Burundi pamoja na Rayon Sports ya Rwanda kulikuwa na matatizo. Na kwa nini sisi tuliandikiwa? Tuliandikiwa kwa sababu maofisa walioenda kusimamia mchezo huo, kwa maana ya waamuzi wote wanne, walitoka Tanzania. Kwa matatizo yote yaliyotokea na sisi waamuzi wetu wakiwa ni sehemu ya mechi hiyo, moja kwa moja kama FA tulipaswa kupewa taarifa. Mechi hiyo Watanzania walioenda kuchezesha mechi hiyo walikuwa ni Mfaume Ali Nasoro, huyu ni mwamuzi Mtanzania, Frank John Komba ambaye alikuwa ni mwamuzi msaidizi namba 1, alikuwepo Sudi Idi Lila alikuwa ni mwamuzi msaidizi namba 2, na Israel Mujuni ambaye yeye alikuwa ni mwamuzi wa akiba, fourth official. Hawa ni waamuzi wa Tanzania ambao walikwenda kule. Sasa baada ya mechi hiyo, wao baada ya kuwa wametupa taarifa kuhusu mechi hiyo ambayo kulitokea na sintofahamu, wao wakahusisha na match fixing, kwamba siku moja kabla ya mechi waamuzi wetu wakiwa kwenye hoteli, inasadikika viongozi wa timu ngeni, kwa maana ya viongozi wa Rayon, kwa sababu mechi ilikuwa inachezwa Burundi, viongozi wa Rayon walikutwa kwenye chumba cha mmoja wa waamuzi wetu usiku, siku ya kuamkia mechi. Lakini vile vile ilitokea vurugu kubwa kwenye hoteli hiyo ambayo waamuzi wetu walikuwa wamefikia, kwa maana ya wageni Rayon pamoja na wenyeji Lydia. Sasa baada ya matukio yote hayo, ilifikia hatua ya polisi kuwashikilia wageni kwa maana ya hao Rayon na kutaka kujua. Kwa hiyo kamishna wa mchezo ambaye naye alikuwa kwenye hoteli hiyo hiyo alitoka na kuangalia kinachoendelea na akaripoti CAF. Kwa hiyo baada ya kuripoti CAF wakaanza kufanya investigation kuhusiana na hili jambo, ndio kisa cha kuandikia barua. Na tarehe 27 wakatuandikia tena wakiwa wanataka maelezo ya waamuzi wetu waliokuwepo kwenye mechi hiyo yafike deadline ni tarehe 6 mwezi huu ambao ni kesho. Waamuzi wengine wameshapeleka, lakini sisi kama TFF baada ya kupata hizi barua, ndio maana sisi tulichelewa kutoa taarifa. Tumekuwa tunaendelea kulifuatilia hili jambo kwa karibu, na sisi wenyewe tumekuwa tunafanya uchunguzi kwa maana ya kuwasiliana na wenzetu kwenye mashirikisho ya Burundi, Rwanda. Tumefanya mazungumzo na waamuzi wetu, lakini vile vile tulikuwa tunapata taarifa kinachoendelea CAF. Bahati nzuri kwetu, hoteli waliofikia waamuzi wetu ilikuwa ina CCTV kamera. Kwa hiyo match commissioner kabla ya kuandika ripoti aliangalia clips za siku hiyo kwenye CCTV kamera ili kuangalia ni je, ni kweli, kwa sababu ilikuwa ni bado ni tuhuma kwamba walikutwa kwenye vyumba. Na mechi hiyo iliisha kwa matokeo ya Rayon kumfunga Lydia goli 1 na kuqualify. Kwa hiyo bado ilikuwa ni tuhuma. Kwa hiyo haijathibitishwa kama ni kweli walikuwa kwenye vile vyumba, lakini kwa sababu match commissioner aliangalia clips akaituma CAF na akatuma na maelezo yake. Sisi tukiuliza waamuzi wetu wanasema kwamba kulikuwa hakuna tukio la kwa maana ya viongozi wa Rayon kuingia kwenye vyumba vyao. Wanachokiri tu ni kwamba ilitokea vurugu kubwa siku hiyo ambao mpaka polisi waliingilia kati. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tuwafahamisheni kwamba ili jambo lilipofikia, na kwa mujibu wa taratibu za CAF, ili jambo litapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu, kwa sababu kutakuwa kuna ushahidi wa CCTV kamera, kutakuwa kuna ushahidi wa waamuzi wetu kwa kile ambacho kilijili ili kiweze kutolewa maamuzi. Kwa hiyo sisi TFF kwa upande wetu tumeendelea kulifanyia kwa karibu, na Siku mbili zijazo tutakuwa na kikao cha kwa maana ya mimi mkuu wa secretariat na kamati ya waamuzi, kwa sababu kuna mawasiliano tumekuwa tunafanya na CAF kwa ajili ya kitu cha kuweza kufanya, lakini tukasema hadi sasa hivi hatuwezi tukatoa tuko upande upi mpaka CAF watapokuwa wamekamilisha ushahidi wao na kuchukua hatua. Na ndio maana hata wenyewe hawajawasimamisha waamuzi mpaka wafikie maamuzi ya kuchukua hatua. Kwa hiyo hamna mtu aliyehukumiwa. Kwa hiyo kama Watanzania tulielewe hili jambo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwenye mustakabali wa mpira wa miguu wa nchi yetu, kwa waamuzi wetu kuhusishwa na suala la match fixing. Lakini tuwaachie CAF walifanyie kazi, na sisi tunakuwa tuko nyuma hili jambo. Sisi position ya TFF ni kuhakikisha kwamba haki stahili ipatikane. Kama kuna watu wamehusika na jambo hili wahukumiwe, na sisi tutachukua hatua kali, lakini kama hawakuhusika na jambo hili maana yake wataachiwa huru. Hiyo ndio position ya TFF. Hatupo kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunataka kuwasaidia waamuzi wa Tanzania kama wamefanya makosa au tuwahukumu wakati hawajafanya makosa.